Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2023 2024, zikiwa zimesalia mechi chache kabla ya ligi kuu ya NBC kumalizika, ambapo tunashuhudia msimamo unafana kweli kweli, kwa sababu mbio za ubingwa zimenoga, huku kwa upande mwingine katika eneo la zile timu ambazo zinakwenda kushuka daraja zinajipapatua kuweza kutoka katika danger zone. Sasa kwa upande mwingine, ngoja tukautazame msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa jinsi ambavyo unaakisi kwa sasa. Kabla ya kuendelea mbali, basi wewe kama ni mshabiki unayelipenda soka la nchi ya Tanzania unaweza kulike video yetu, alafu twende kwenye comment section katuambie kwa upande wako ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Fahamu kwa upande wa klabu ambayo inaburuza mkia kukamata nafasi ya 16 ni Mtibwa Sugar kutokea Morogoro, ambapo Mtibwa wamecheza mechi 26 wakiwa na alama 20. Klabu inayokamata nafasi ya 15 ni Tabora United kutokea mkoani Tabora, ambapo Tabora wamecheza mechi 26 wakiwa na alama 23. Klabu inayokamata nafasi ya 14 ni Geita Gold kutokea mkoani Geita, ambapo Geita wamecheza mechi 25 wakiwa na alama 24. Klabu inayokamata nafasi ya 13 ni Mashujaa Football Club kutokea Kigoma, ambapo Mashujaa wamecheza mechi 26 wakiwa na alama 26. Klabu inayokamata nafasi ya 12 ni Namungo Football Club kutokea mkoani Mtwara, ambapo Namungo wamecheza mechi 25 wakiwa na alama 27. Klabu inayokamata nafasi ya 11 ni Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma wamecheza mechi 24 wakiwa na alama 28. Klabu inayokamata nafasi ya 10 ni Ihefu Football Club kutokea mkoani Mbeya, ambapo Ihefu wamecheza michezo 26 wakiwa na alama 29. Klabu inayokamata nafasi ya 9 ni Singida Fountain Gate, ambapo Singida wamecheza mechi 25 wakiwa na alama 29. Klabu inayokamata nafasi ya 8 ni Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera, ambapo Kagera wamecheza mechi 26 wakiwa na alama 30. Klabu inayokamata nafasi ya 7 ni JKT Tanzania kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo JKT wamecheza michezo 26 wakiwa na alama 30. Klabu inayokamata nafasi ya 6 ni Tanzania Prisons ama Prisons kutokea Mbeya, ambapo Prisons wamecheza mechi 25 wakiwa na alama 32. Na klabu inayokamata nafasi ya 5 ni KMC Kino Boys kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo KMC wamecheza michezo 26 wakiwa na alama 33. Na klabu inayokamata nafasi ya 4 ni Coastal Union kutokea Tanga, ambapo Coastal wamecheza michezo 25 wakiwa na alama 34. Na top 3 ni kama ifuatavyo. Klabu ya soka ya Simba wanakamata nafasi ya 3 wakiwa wamecheza michezo 25, wameshinda michezo 17, wakitoa sare michezo 5 na kupoteza michezo 3. Simba wamefunga mabao 50 na kuruhusu mabao 23, yani goal difference ni mabao 27, wakiwa na pointi 56 katika nafasi ya 3. Na nafasi ya pili ni Azam Football Club ambaye amecheza michezo 26 wakishinda mechi 17, wakitoa sare michezo 6 na kupoteza michezo 3. Azam wamefunga mabao 52 naye kuruhusu mabao 19, yani goal difference ya Azam ni mabao 33. Na kwa upande mwingine klabu ya soka ya Azam wana pointi 57 katika nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza inakamatwa na Young Africans ama Yanga, ambapo Yanga wamecheza michezo 26 wakishinda michezo 26, wakitoa sare michezo miwili na kupoteza michezo miwili, wakiwa wamefunga mabao 57 na kuruhusu mabao 12, yani goal difference ni mabao 45, Yanga wana pointi 68 katika nafasi ya kwanza ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunaona msimamo ndio hivyo unaakisi, Yanga akisalia na michezo minne, Azam michezo minne, Simba michezo mitano. Ili Yanga awe bingwa anahitaji kushinda michezo miwili tu iliyosalia mbele yake. Nenda eneo la comment kwa jinsi ambavyo msimamo unaakisi. Kwa upande wako ni klabu gani unaiona itakwenda kubeba ubingwa kwa mechi ambazo zimesalia? Tuambie katika comment section na tutakuja kuyasoma maoni yako.